Aliandikwa subscribe, kisha uta like na uta comment ili kupata notification soon zetu atakapokuwa hewani. Unayemuona bro kwamba ni Mkenya ya Kenya ambako sasa tunaona kuna machafuko ya kutosha kabisa. Sasa tunataka tujue bro, vipi kwanza, pole na haya maandamano yanaendelea hapa Kenya.
Asante.
Takribani kama mwezi kadhaa hivi sasa mnapigana tu. Vipi kuhusu haya machafuko? Je, hayaleti madhara yote kwenu?
Yanaleta madhara makubwa, yanaleta madhara makubwa ndugu mtangazaji, kwa sababu mpaka nimefika hapa kiukweli inanisikitisha sana. Yaani mpaka hapa sasa nimepotezana na familia yangu, hata sijui kwamba familia yangu yaweza kuipata wapi. Kwa ujumla, kwa kweli sielewi, yani sijui kama nitakuja kukutana na familia yangu kiukweli, yani sijui naweza kusema nini, kwa sababu yaweza kusema kwamba kama ingewezekana haya maandamano yangeweza kusitisha, kwa sababu yanatupa wakati mgumu. Yaweza kuelewa kwamba mpaka sasa hatuelewi tutakula nini, vyakula vyetu vimeharibika. Kiukweli niko na chakula kingi nyumbani, niko kama peke yangu, tumepoteana, familia ilikimbia, haieleweki iko wapi. Kwa mpaka sasa sijui nifanye nini ili niweze kuendelea kuishi.
Kwa nini vita ya makabila kwenu haijawahi kuisha toka vizazi hadi vizazi? Tunaona kutoka karne ya 19 mpaka leo nyie kwenu karne ya 21 vita ya vizazi haijawahi kuisha, yani akunamaanisha vita ya makabila. Why? Kwa nini mnaendekeza sana hivi vitu?
Unajua Kenya ni mji mkubwa, huwezi ukalinganisha na miji mingine. Kwa ina makabila mengi mengi zaidi, kwa huwezi kujua kwamba ni kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu wanavyokutana makabila mengi zaidi inakuwa ni changamoto. Kila kabila linakuja na kauli yake nyingine. Kwa pale wanapokuja wanaungana, ina maana wakikutana na watu wa Kenya, wakija kukutana na kabila nyingine, ndipo inakuja kuleta machafuko, kwa sababu huenda ikawa tunapishana au mawazo tunapishana. Hiyo ndo inaweza ikawa ni changamoto.
Kwa nini Kenya nyie mnavyodai kwamba labda vitu kupanda bei, mbona kuna nchi tunaweza bado vitu vinapanda bei na wapo kimya? Kwa nini kila siku iwe nyie wa Kenya tu kupigana? As like wa Kenya ni watu fulani mnajiona kwamba mna mbingu yenu katika hii nchi. Kwa nini nyie kila siku ni kupigana, vitu vikipanda bei tu kidogo?
Unafikiri ni kweli ukiangalia kwamba kwa nini vitu vinakuwa vinapanda bei, kwa sababu kama mnakuwa mnapigana kila wakati, watu mnashindwa kufanya kazi, watu mnapoteza rasilimali zenu, ndio vitega uchumi. Tumeweka chakula ndani kimepotea, tunaibiwa, kwa sababu ukiangalia kwenye kupigana vitu vingi vinapotea. Sasa changamoto hiyo ndo inayokuja inasababisha kwamba lazima tutapigana, kwa sababu mimi ninavyotaka nipambane nitafute chakula huku na kule, watu wameiba kwenye mapigano, narudi nyumbani nakuta vyakula vimechukuliwa, vitu vimesambaratishwa, vimemwagwa ovyo ovyo, nakosa nakuwa na njaa. Kwa ninavyokuwa na njaa, naona bora nilete furugu ili mambo yaweze kwenda. Kiukweli inakuwa inatukosti sana. Kama ingelikuwa inawezekana ama maandamano tungesitisha. Tunaumia sana kiukweli.
Wakenya sasa mnaenda mwezi, matilioni na mabilioni kadhaa yameshaharibika. Nyie mnalichukuliaje kama wananchi, ukiachana tuna hivyo na taifa?
Kiukweli mimi ndugu mwandishi wa habari, siwezi kuzungumzia kwa lolote, lakini kiukweli mimi ningeliomba kama kuna Umoja wa Mataifa hili swala angeweza kuliingilia, kwa sababu jinsi gani tunavyokuwa Wakenya tunapata shida kubwa, tunapata changamoto kubwa, na ndio maana tunafika sehemu tunazungumzia kwenye vyombo vya habari waweze kutusaidia kulingana na changamoto ambayo tunakuwa tunaipitia.
Kiukweli, na sisi tunachokihitaji ni kwamba tuweze kupata haki yetu ambayo tunaitaka.
Kwa nini sasa mmekuwa Wakenya mnabishana na polisi? Polisi tunajua siku zote ndo watu ambao wanatutetea sisi usalama wetu, lakini nyinyi mmekuwa Wakenya ni watu ambao mnapigana na polisi azifu mtu na kakake. Why hili swali?
Ukweli ni kwamba polisi ni watetevu wetu, lakini pia polisi wetu ni wanyanyasaji, kwa sababu wakati sisi tunaenda kutaka haki yetu, wao wanakuwa wanatuzuia. Sasa tutasikika wapi kama watakuwa wanatuzuia sisi tusipaishe juu ili watu wengine waone na waweze kuingilia kuweza kutusaidia. Sasa kama polisi wao wanakuwa wanatuzuia kwamba tusiongee kitu chochote. Unajua sisi wa Kenya tunapenda sana kuongea na lazima tuongee ili tuweze kusikika vizuri.
Ah, okay, sawa, tunashukuru kwa mnani. Wewe ambao haja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bwana Bro, imekuwa kwamba wachungaji, tunaona wachungaji wenu wapo kimya sana, hasa wakina Pastor Ezekiel Odero. Kwa nini wamekuwa kimya na hiki kitu?
Mimi nadhani wanaweza kawa labda wanaogopa kulingana na ukubwa wao ulivyo, kwamba wanaweza kuwa wakaharibiwa mambo yao yasiende. Na ndio maana unaweza kukuta wamekaa kimya kulingana na hii changamoto, kwa sababu unajua Wakenya ni watu wenye roho mbaya pia, ni watu wenye roho mbaya sana. Kama wakija kugundua kwamba wewe unashabikia haya mambo, unaweza ukashangaa familia yako ikasambaratishwa. Na ndio maana kama mimi mwenyewe unavyoniona hapa, nilikuwa ni kipindi cha mbele sana kufuatilia haya mambo na kuleta vurugu. Kwa hiyo imefika sehemu fulani familia yangu wakaisambaratisha. Hata sielewi kwamba walitekwa, kwa sababu ukiangalia familia hivi mimi na mke wangu na watoto 7 wote hawaeleweki walienda wapi, na hakuna hata mmoja aliyobakia. Kwa hiyo unaweza kukuta hata hao wachungaji ni kwamba wanaogopa kutaka kuingia kwenye hayo, hawezi kujihusisha kwenye hayo kwa sababu wanajua changamoto kama hii. Wakenya ni watu wenye roho mbaya, watu wenye roho mbaya sana.
Pastor Ezekiel Odero tumeona akiwa mstari wa mbele kubishana sana na rais wa nchini kwenu. Kwa nini sasa anasimama tu peke yake na nyie kama wananchi mnamsupport vipi Pastor Ezekiel Odero?
Tunamsapoti kama hivi, tunakuta tunaweka maandamano kuweza kulipinga hilo, na ndio maana unakuta tunaweka maandamano kwa nani, tuko pamoja naye. Kwa hiyo hatujaweza kusema kwamba hatumsapoti, tunamsapoti, lakini kwenye kumsapoti ndio hivi kama madhara yanatokea, tunapoteza haki zetu za msingi.
Okay, bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ndio hivyo tunaweza kuachana hapa na Bro ambaye ni mwamba kutoka pale Kenya, na jinsi gani majanga anayopata kupitia akiwa huko Kenya. Basi cha kumwisho kabisa, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. That's why we watching